Kuhusu chakula, tulikuwa bado hatujamalizia hilo jambo. Chakula ni kitu kizuri sana sana kwa afya yetu, na Mungu Baba yetu alijua ya kuwa mwanadamu hii mwili inahitaji kulishwa, na maandiko nashuhudia, lakini mtu hataishi kwa hiyo chakula tu, bali kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Yaani chakula tunayoikula kama vile tulivyosema ni dawa. Chakula yenye iko kabisa original, ni dawa kwa maisha ya mtu. Na dawa inaweza kuwa na tuseme maongle, maparti fulani. Kuko dawa yenye unaweza ukakunywa na inakuponya, na kuko dawa yenye hauwezi ukakunywa na unapona. Unaona, tuseme katikati juu ya chakula. Na kama nilivyoambia watu, Mungu ni munganga mkuu anayeponya. Wa pili angepashwa kuwa mwanadamu, mtu yeye peke kujitunza, kuprendre soin yake yeye mwenyewe kwanza, mbele ya kwenda kwa waganga, hata kwa watoto wetu, kwa majamaa zetu. Sisi ndio walinzi ya yaani chakula. Natafuta kusema chakula inaweza kutusaidia kutuponya. Sasa vile tulionyesha asali, citron na mambo kaza, kaza, kaza njincha, eh? Lakini kosa chakula inaweza kutuletea madhara. Yaani kila mtu anapaswa jua mwili uko unaendaje. Kuna watu ambao wako na regime yenye iko strict. Watu ambao wako na regime yani wanapaswa kula chakula fulani fulani fulani, bila hii, akiongeza hii anapata hasara. Kuko watu wenye biko kama sous centro, wala watu wenye, kuko watu wenye hawezi kula vya chumvi, akikunywa chumvi ya mingi anapata hasara. Hawezi kula vya sukari, akikula sukari ya mingi, sauf masukari yenye iko naturel yenye iko ma fruit nazo hawezi kunywa zaidi, anapata hasara. Kuko watu wenye hawezi kula vya mafuta, akikula vya mafuta anapata hasara. Kuko watu wenye hawezi kula chakula iko lactose yenye iko nani yenye kwamo nani maziwa, akikunywa anapata hasara. Kuko watu wenye hawezi kula nani ma fruits de mer, mambo ya tuseme samaki, nani ma cristal, vitu vya biko vya mai, akikula bila anapata hasara. Kuko watu akikula nyama anapata hasara. Ni vizuri kujua nini yenye unaweza kula na yenye huwezi kula. Shida ni kwamba medicine kwetu iko na probleme, iko na probleme mara kwa mara, mtu hajijui, hajitunza, afanye check up ya mwili yake kujua nini inaendelea na inaendelea. Lakini Mungu anakuwa anatufunulia tu. Tuseme mimi binafsi, ndugu zangu, mimi nilikuwa na shida sana ya estoma. Estoma ilikuwa ikiniluma sana mbele. Nikikula kama vile sombe, eh? Nikikula kama vitu mwa nilikuwa nakula nyanya, nasikia tu estoma inaniluma. Nikikunywa kafe, hii kahawa, ye nagonjwa. Wala nikikunywa chai, chai naitia inakuwa inakawia, ile chai banatiaka ya kuinfuser, unatia inakao, nagonjwa. Estoma inaniluma. Donc ile machakula nilikuwa najua kuna nitesa, nikaanza kuiepuka. Lakini naweza nikakunywa kafe nakamata kadogo, lakini naalisha maziwa ya mingi. Naweza nikakunywa chai nisikawishe mule ndani na sitapata problem. Tunapaswa jua mili yetu namna gani. Mimi nikikula bugali ya mingi sana si kila wakati nasikiaka siko bien. Chakula ni kuhusu unakula chakula na unasikia unagonjwa au sikii tu uko bien. Kuko watu ambao ndugu zangu wakikunywa maji tu ya mai gisi iko, anaweza hata kufa. Mai itaenda pembeni na ndio wanasema kama fausse giltation, kwa sababu materme zimwe zinakuwa zinani compliqué. Yani il faut ba épaissir, kutia mo kitu iko sa vile iko ikamatane kidogo ikwe buzito, ndio mtu atakunywa. Kuko watu wenye hawezi kula chakula yenye iko normal. Chakula yenye iko normal, il faut bana imixe. Ikwe sa vile ba imixe ba isagi, ndio anaishi. Kuko mtu mwezi tia chakula mkinywa yake. Haizi tia chakula mkinywa. Akikula chakula tu, bitu yake vinaweza nani? Batu unaona kuko watu ambao wanakulishiwa kwenye kwa sonde. Yaani bana Banakulishiwa hapa, banabatoboa hapa, njo banakuwa wanapitishia kwa chakula. Inakuwa napita tu directement, haizi kula te miaka na miaka chakula ingiake mkinywa yake. Ndugu zangu, itakuwa vizuri kujijua, na tukijijua vizuri tutapata suluhisho. Kuko watu wakikula vitu fulani mabuto mwili yote wanakuwa wanajikuna kuna. Ile chakula ukijua kama hapa viendeki, achana navyo. Utaishi na vingine. Juu ya chakula siku nasumbuka sana. Niko naona watu najiuliza wanaishi je, atakula tu kidogo. Nakuwa nashangala naangalia masani zimwaze tunapatiaka parfois watu buchakula tu bwa hivi. Na utaona naishi tu. Mtu ataishi kwa chakula tu. Chakula iko inatuma watu wanafanya zambi. Na wanakata, biko nashinda hata kufunga, kuomba. Chakula kunaona chakula kuna tetemeka. Mungu atusaidie sana.